Yanafanyika ni yapi? So we are out to make a very strong party. We are part of Azimio, hatujatoka kwa Azimio. Kuna wale wanapiga siasa mingi, kuna maono tofauti kwa mambo ya NADCO, pengine report hapa na pale. Tukikaa kama Azimio tumesema hivi ili uweze kusikia, and I hope we have the people in the media. When we sat together as Azimio, this is what we said about the report. The report did not address mambo ya gharama ya maisha, na jambo ambalo lilitupeleka kule ni gharama ya maisha. So that is why we have a problem with that report. La pili, wale ambao wako katika KK wanataka kuleta mabadiliko ya katiba, lakini kupitia kwa dirisha. Hawataki kuja kwa raia, wanataka kwenda kwa parliament kwa sababu parliament wamenunua nunua wabunge. Na tena sheria ya kubadilisha katiba kulingana na vile tuliandikisha lazima iende through a referendum. Sasa hatuelewi ni kwa nini wanataka na tunawaambia kwa nini unaogopa raia? Si ukuje kwa raia. Wewe mwenyewe ulituambia unasikiza nini? Ground. Sasa kuja kwa raia, kwa mama mboga na boda boda. Kuja saa hii mpambane wakati huu mchana peupe saa hii. Tunaelewana? La mwisho ni hili. Pale kwa ile report wamesema ya kwamba wanataka Senate iongezewe miaka, waache kukaa miaka 5 wakae miaka 7. Mngetaka waendelee na miaka 7 ama miaka 5? Mnataka 5 ama 7? Mimi nilikuwa nasema 3. Ni sawa, lakini sikizi. Wacha niwaambie sasa ile what is hidden. Ile imefichwa hapo ni nini? Ukipatia senator miaka 7, kweni rais mwenyewe atatoka miaka 5? Nani atakana kukaa zaidi? Kwa hivyo yake itakuja 7 na iwe maisha. Hiyo ni mlango inafunguliwa. Mkiruhusu hiyo nyinyi kuisha. Kwa hivyo hii kitu nasikia Raila akisema, msikize katikati, you will understand what he is saying. Nasema wacha raia waseme mambo ya referendum. Hii document ipelekwe kwa referendum. Ile ujeuri iko na huyu jamaa. Anasema ameenda kutuletea investors. Ni wapi umeona investor amekuja naye akitoka India huku ameenda sijui kwenye mapori sijui wapi na wapi. Saa hii yako Djibouti, tuone akirudi na invest. Dubai alikuwa na watu ngapi? 765 ndio alienda kuangalia mambo ya misitu. Saa hii na ile shida iko Kenya hii, the education system has collapsed. Health has collapsed. Mambo yetu ya mafuta has collapsed. Kazi ya Linda Mama has collapsed. Mambo ya kusema zile pesa ilikuwa inapatiana ya wazee has collapsed. Even university, everything has collapsed. Mambo ya education ya university collapsed. Hii security hata hapa imefanya nini? Kwa hivyo mimi nawaomba, kwa sababu nataka nifikishe hapo, mimi sina maneno mengi, nitakuja kuongea zaidi nikirudi. Nawaomba mjue ya kwamba tunaunda chama upya. For now tunaenda kwa mikutano ndogo ndogo kama haya, tunaongea, tunapanga chama, ofisi zote zinakuwa ziko na watu ambao tunawajua, nambari tunawajua.